Niliposikia mlango unagongwa, nikajua kwa vyovyote atakuwa ni Dr. Betty. Nikawa nimeendelea kumnyooshea Profesa bastola. Nikafungua mlango, nikawa nipo nyuma ya mlango. Anayeingia hanioni sababu nimejiziba na mlango, lakini nimeendelea kumnyooshea Profesa bastola. Kweli alikuwa ni Dr. Betty. Akapiga hatua na kuingia ndani. Alipoingia tu nikafunga mlango, nikamnyooshea bastola Dr. Betty, nikamwambia kaa pale. Dr. Betty kwa mshtuko mkubwa akauliza imekuwaje? Nikamwambia kama unapenda kuendelea kuishi kaa pale na usiniongeleshe. Kwa woga na mshangao mkubwa, huku akitetemeka, Dr. Betty akasogea na kukaa pembeni ya mume wake ambaye alikuwa yupo uchi pale kitandani. Dr. Betty akaniuliza, Kawe, imekuwaje tena? Nikamwambia nimekwambia kaa kimya. Sasa ongea neno jingine lolote uone nitakachokufanya. Dr. Betty akakaa kimya. Nikamwambia leo ndiyo mwisho wa upuuzi ambao wewe na mumeo mlikuwa mnaufanya. Nikamwambia wewe ndiyo sababu ya yote haya. Umenipa kashfa nisiyostahili bila kunishirikisha. Ukajifanya umenipenda wakati unajua kuna mipango mingine na mumeo. Sasa sina muda wa kupoteza. Wazazi wangu wapo kwenye hali mbaya sana. Nikamwambia Dr. Betty sogea kushoto. Akasogea. Nikamwambia sogea tena. Akasogea kwa mara nyingine, akawa mbali kidogo na profesa. Nikamwambia nataka useme ukweli kuhusu kashfa ulionipa. Nitakurekodi video. Nataka ueleze kila kitu, ukweli mtupu. Ukimaliza hilo sitokuwa na shida na wewe. Nikatoa simu yangu mfukoni, nikaweka sehemu ya video, nikamwambia haya, anza kuzungumza. Nikabonyeza kitufe cha kurekodi, nikarekodi. Dr. Betty huku akiwa analia akaanza kueleza kila kitu kuhusu kashfa ya ushoga aliyonipa. Akaeleza vyote mpaka akamaliza. Alipomaliza nikamgeukia profesa, nikamwambia nitakurekodi na wewe pia. Nataka ueleze kila kitu kuhusu hii tabia ambayo umekuwa ukiifanya wewe na mkeo. Baada ya hapo sitokuwa na shida na wewe pia. Profesa akasema haiwezekani, siwezi kufanya hivyo. Nikamwambia usipofanya hivyo nitakuua. Najua unaifahamu vizuri hii bastola yako. Nina uwezo wa kukuua bila yoyote kujua katika jengo hili. Profesa akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia sawa, nitazungumza, lakini siwezi kufanya hivyo nikiwa uchi. Nikamwambia sawa. Nikamsogezea nguo zake, nikamwambia vaa. Akavaa nguo zake. Alipomaliza kuvaa nikamwambia naanza kurekodi, eleza kila kitu. Akasema sawa. Nikabonyeza kitufe cha kurekodi, nikaanza kumrekodi video profesa. Profesa akaongea kila kitu kuhusu tabia yake yeye na mkewe. Nikamrekodi vyote. Alipomaliza nikamwambia weka mikono yako nyuma mgongoni. Nikachukua shuka pale kitandani, nikalichana vipande vinne. Vipande viwili nikamfunga mikono na miguu profesa, na viwili vingine nikamfunga mikono na miguu Dr. Betty. Nilipowafunga vizuri, nikaweka bastola chini, nikachukua cheki, nikaondoka. Nilipotoka hotelini moja kwa moja nikaelekea benki kwa yule meneja aliyepigiwa simu na Profesa Lilian Unji. Nilipofika akanihudumia haraka kama alivyopewa maelekezo na profesa. Nikapata pesa niliyokuwa naihitaji. Nikaelekea hospitali nikafanya malipo ya pesa kwa ajili ya matibabu ya wazee wangu. Nilipomaliza kufanya malipo, nikaweka bando kwenye simu, kisha nikapost video za profesa na Dr. Betty kwenye magrupu yote ya WhatsApp ya chuo. Nilipomaliza nikawa nimekaa tu kwenye bench na waza na kutafakari kuwa je, wazazi wangu watafanikiwa kupona? Wakati naendelea kutafakari, nikawa nimejiegemeza kwenye ukuta, nikapitiwa na usingizi, nikalala. Nikalala muda mrefu kidogo. Baada ya muda nikiwa usingizini, nikahisi nashikwa bega. Nikashtuka kuangalia, ni maaskari polisi. Wakaniambia upo chini ya ulinzi, unahitajika kituoni. Nikakamatwa, nikapelekwa kituo cha polisi. Nilipofika nikaambiwa nimeitwa kuhojiwa Sababu mimi ndiyo mtu pekee niliyeonekana nikiingia na kutoka room 707 Lincoln Hotel, na Dr. Betty na mumewe profesa wamekutwa ndani ya chumba hicho wakiwa wamekufa, wamejipiga risasi. Nikashtuka sana kusikia taarifa zile. Kabla sijaongea chochote, akaingia askari mwingine akiwa amevaa nguo za kiraia, akasema kuna hizi video zinasambaa mitandaoni, zinaelezea ukatili waliokuwa wanaufanya profesa na mkewe, na nasikia huyu dogo alifanyiwa huo unyanyasaji pia. Sikieni, hakuna kesi hapa, mchukulieni maelezo kisha mumwachie, atakuwa anakuja kuripoti kila baada ya siku mbili. Basi nikachukuliwa maelezo kisha nikaachiwa huru. Nikarudi hospitali. Nilipofika hospitalini nikamkuta baba yangu mkubwa akiwa na mwanaye wa kike. Waliponiona wakanisogelea, wakanipa pole, kisha wakaniomba radhi, wakaniambia walikosea sana kufanyia kazi kashfa kabla ya kuithibitisha. Siku iliyofuata uongozi wa chuo ukaniita, ukanipa pole kwa unyanyasaji niliyoupata, na ukatoa tamko rasmi kwa chuo, na ukatoa tamko rasmi kuwa chochote kilichoelezwa na Dr. Betty kuhusu mimi hakina ukweli. Wazazi wangu wakaanza matibabu rasmi. Baada ya miezi miwili hali zao zikatengamaa, wakaruhusiwa kurudi nyumbani. Baba yangu mkubwa akawaeleza wazee wangu ukweli wote kuhusu kashfa ya ushoga niliyopewa, na akaniombea msamaha. Akasema anafanya hivyo sababu yeye ndiyo aliyewaeleza, kama kosa ni lake, alifanyia kazi kashfa kabla ya kuithibitisha. Wazee wangu wakanisamehe, kashfa yangu ikasafishika moja kwa moja, nikaendelea na maisha yangu. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya kashfa. Nikushukuru sana sana sana, asante.